Kwa wiki ijayo tumeandaa ANSAF pamoja na wanachama wetu kwa ujumla, tukipata msaada kutoka wadau wetu wa maendeleo wakiwemo ubalozi wa Uswisi pamoja na shirika la msaada la Uingereza pamoja na Via Agroforestry. Tumelenga hasa hasa kuongelea swala la changamoto na athari zitokanazo na mabadiliko ya tabia nchi na kuangalia fursa zipi tunazo kama nchi na kama wadau mbalimbali ili kuweza kutumia fursa hizo kuleta mabadiliko chanya, na hasa hasa tukizingatia kwamba changamoto hizi athari kubwa inapatikana hasa hasa kwenye sekta ya kilimo, ambayo ni sekta hii serikali ya awamu ya tano inasema kwamba inachangia kuleta viwanda, tukizingatia kwamba malighafi za nchi yetu 65% zinapasha hasa hasa zilishe viwanda vyetu vya hapa nchini. Kwa hiyo sasa theme yetu au kauli mbiu hasa hasa ni kuangalia changamoto na athari zilizopo kwenye sekta ya kilimo, lakini wakati huo pia tukiangalia fursa ambazo zinapatikana hasa hasa zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo tumelenga kwa pamoja kuwa na watu 100 ambao watashiriki, ambayo warsha hii itakuwa ni warsha siku mbili ambayo itafanyika pale Dodoma Hoteli. Itakuwa ni warsha siku mbili, na zaidi ya hapo tutaleta wakulima, tutaleta wafugaji, tutaleta na wavuvi kwa upande mmoja kama wazalishaji, tutaleta pia wachakataji wa bidhaa hizi za kilimo. Nikisema kilimo ina maana sekta nzima kwa ujumla, mifugo, uvuvi pamoja na mazao. Na pia tutaleta pia sekta binafsi na watoa huduma kwenye sekta hii ya kilimo. Tutakuja pia na watunga sera na watoa maamuzi, ikiwa pamoja na wawakilishi wa wabunge pamoja na wawakilishi wa waheshimiwa madiwani kutoka ngazi zile za halmashauri. Pia tutakuwa na watendaji kutoka serikali kuu pamoja na wafadhili. Lengo hasa ni nini? Lengo hasa kubwa ni kuongea na wadau hawa kwa ujumla wao, kuwaeleza changamoto za tabia nchi ni halisi. Kwa hiyo si dhana, si kitu cha kufikirika. Na ni halisi kwa maana kwamba tutapata pengine ongezeko la joto, tutapata pia wakati mwingine mvua ambazo hazitabiriki kwa namna moja au nyingine, na inawezekana pia tukapata mvua nyingi zaidi kuliko vile ambavyo tumetegemea, na wakati mwingine tukapata vipindi vilivyo virefu vya jua ambavyo pia vinaweza kuwa na athari kwa mifugo, athari kwa mazao na athari hasa pia kwenye uvuvi. Lakini pia ziko fursa ambazo zinatokana na kujiandaa kwa ajili ya hizi changamoto. Kwa hiyo tusifikirie kama pengine uwepo wa mabadiliko ya tabia nchi ndio mwisho wa kila kitu. Hapana. Na swali ambalo tunalileta kwa wadau ni kujiuliza tumejipanga namna gani ili kuhakikisha kwamba viwanda hivi ambavyo serikali hii imekuwa inahamasisha kujengwa havikosi malighafi vikaishia cooperate, kufanya kazi mwezi mmoja, mwezi miwili, miezi mitatu kwa mwaka, na miezi mingine 9, 11 inayobakia havina malighafi. Kwa ni lazima tujipange. Sasa kama nchi tunajipanga namna gani kuhakikisha kwamba mazao yetu tunayozalisha yanayochakatwa kwa viwanda vyetu vya ndani yanaweza kuzalishwa kwa wingi kuliko pengine ambavyo tungetegemea katika changamoto, ndani ya changamoto hizi za mabadiliko ya tabia nchi. Lakini wakati huo pia kuangalia kwamba tumewaandaa jamii kwa namna ipi. Na tunaposema jamii ni pamoja na wazalishaji, lakini pia pamoja na wachakataji wa bidhaa hizi na wale ambao wananunua na kufungasha na kufanya biashara. Na tutaangalia pia kwa jinsi gani mifumo yetu ya usaidizi, na ninaposema mifumo yetu ya usaidizi ni pamoja na miundombinu, pamoja na upatikanaji wa rasilimali fedha ziwe za mikopo, pamoja na taasisi, miundo yetu ya taasisi, na hasa hasa zile taasisi zinazosimamia, nasema regulatory institutions zinazosimamia utekelezaji wa shughuli mbalimbali na sera mbalimbali kwenye nchi yetu, zimejipanga namna gani kuhakikisha kwamba hizi changamoto tunazoziona hazitukuti tukiwa tumelala, zinatukuta tukiwa tumeamka na tukiwa tayari kukabiliana nazo katika hali ambayo itatupa matokeo chanya na kuweza kutusogeza nchi yetu kwa hatua nyingine inayofuata. Kwa hiyo nipende kuwakaribisha Wafugaji, niwakaribishe wakulima, niwakaribishe pia wafanyabiashara pamoja na wavuvi na wadau mbalimbali pamoja na vyombo vyetu vya habari katika tukio hilo la Dodoma. Na zaidi ya yote pia watu wategemea kwamba tutatoka na mapendekezo yaliyo bora ya kisera ambayo tutayapeleka serikalini kwa ajili ya kushawishi utekelezaji wake. Na